Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunakutana katika darasa nambari 22 katika unwani inayosema ashirku al-akbar. Tukumbuke darasa zetu zinatoka katika mtaala wetu wa hii series wa kitabu cha Khudh Aqidataka, Khudh Aqidataka, chukua itikadi yako, min alkitabi wa sunna, kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko ukurasa nambari 10 wa chapa ambayo tunaitumia. Unwani inasema ashirkul akbar, shiriki kubwa, na chini yake kuna unwani ndogo ndogo nyingi. Katika hizo inasema ma huwa a'dhamu dhunubi inda Allah, ni dhambi ipi kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya hapo tunahitaji kufafanua hii anwani kubwa, hasa katika neno la ashirk. Shirk, neno ashirk ni kinyume na neno at-tauhid. At-tauhidi ni neno lenye maana ya upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashiriki ni kusema hayuko pekee alia Mungu azza katika vile vipengele vya tauhidi ambavyo vimesema Mwenyezi Mungu yu peke yake katika matendo yake. Wewe ukathibitisha kwamba moja katika matendo ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla na mwingine naye anatenda, kwa hivyo utakuwa umefanya shirki ama umeleta akida ya shirki katika hiki kipengele cha tauhidu ar-rububiyya. Tauhidi namba 2 ama kipengele cha pili cha tauhidi tulikuwa tumejifunza ni upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika matendo yetu, yaani matendo yote ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiyokubali kuchangia wala kugawanwa. Ikiwa utaitakidi kwamba ndio Allah ni muabudiwa, lakini na mwingine naye anaweza kuabudiwa, ukiitakidi hivyo ama vitendo ukamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla, hapo utakuwa umemjalia Mwenyezi Mungu Azza Jalla anamshirika. Kwa hivyo neno ashiriki lina maana ya mwenza, mwenza wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Katika kadhalika tampa yote jina la au ukamuita Al-Khaliq au ukamuita Ar-Razzaq, utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuwa umejalia na umeitakidi shirika katika jina lake ama katika sifa zake. Mfano mzuri sana nauleta, tunapoomba dua Mwenyezi Mungu Azza Jalla yuko mbali sana na sisi tunaomba tena kimoyomoyo. Ni kuwa tuamiliana na Mola wetu katika dua katika sura hii, kwa sababu sisi twajua Mola wetu ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yale yaliyofichikana. Asirra ni ile iliyoko kati ya mtu na mtu, na akhfa ni lile jambo ambalo hujamwambia mtu yote, unalo mwenyewe tu moyoni, linaitwa hilo ni akhfa. Na hizi siri zote mbili zimetajwa katika Qur'ani. Kwa nini mimi namuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kimoyomoyo? Natikisa, ni lazima utikise ulimi, sio kwa sababu usipotikisa ulimi hajui yaliyoko moyoni. Hapana, ni sheria ya dua. Mtu akifanya ibada ya matamshi ni lazima atamke hata kama sauti haisikiki. Mimi ninatamka, labda tuko katika uwanja na mwenzangu anatamka katika viwanja vya Arafa kwa mfano, huyu anaomba lake, huyu anaomba lile, huyu anaomba lile. Mimi ninaitakidi kwamba Mola wangu ananisikia na anaelewa, ananisikia na anajua ni wakati nina present moyoni ninamaanisha nini. Mola wangu anajua. Hata nikitamka neno kimakosa na ninachomaanisha ni kingine, Allah Jalla waala anajua. Kwa hivyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Jalla waala kwamba anajua, yani anajua na anasikia sauti ya chini sana, bali anajua yale ambayo hayakutamkwa yanapita tu katika moyo. Ikiwa Nakupa mfano wa shiriki sasa. Hii ni tauhidi, na kwamba Mwenyezi Mungu Azza Jalla ni wa pekee katika hili, yani pekee yake ndio ambaye anaweza kusikia minong'ono kama hii. Shiriki ni vipi kwenye mfano huu? Ikiwa mtu anapatwa na dhoruba akasema ya fulani yuko Morogoro, huyo fulani anaye awe ni mayiti ama ni mtu hai yuko Dar es Salaam, hawawasiliani na simu, akawa anamuomba nisaidie, basi hapa atakuwa amefanya shiriki. Kwa sababu gani? Kwanza, namba moja, ameelekeza ibada ya maombi, kwa sababu maombi ni ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Shiriki namba mbili ni kuwa ameamiliana na huyo kama anavyoamiliana na Mwenyezi Mungu Azza Jalla, ameitakidi kwamba anasikia hata kama yuko masafa ya mbali. Angalia, mwanadamu hasikii isipokuwa haya mawimbi ya sauti yamfikie, hasikii isipokuwa mawimbi ya sauti ya gonge katika ngoma yake ya sikio lake. Sasa ikiwa wewe wanong'ona hapa na waitakidi nani, kama wanavyofanya jamaa zetu masufi, wanasema madad madad ya Abdul Qadir, tupe tupe ewe Abdul Qadir. Abdul Qadir sijui kazi kwa wapi, mimi sijui kaburi lake liko wapi. Wanaomba wafu, mtu yuko hapa anaomba mizimu yake katika ashirki. Kwa hivyo ashirk ni kinyume cha tauhidi. Kama lilivyo neno ashiriki hata katika lugha ya Kiswahili ushirika, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye anapenda na anataka upekee na ameamrisha watu wampekeshe, wamtauhidishe. Wewe ukaitakidi kinyume na hivyo. Angalia tauhidi katika tamko la la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake, isipokuwa ni Allah peke yake. Maneno haya yanafahamisha hivyo, isipokuwa Allah peke yake. Hivyo ikiwa unasema ibada hii ninayofanya ni ya Allah na amechangia na mwingine, hiyo ni shiriki. Au ibada katika ibada za Allah ukafanya japo mara moja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, ni ashiriki. Na katika unwani amesema ashiriku al-akbar, shirki iliyo kubwa zaidi. Ina maana shirki, kuna shirki kubwa na kuna shiriki ndogo, na wanachuoni wengine wametaja kigawano cha tatu cha shirki. Hawakuitaja ni kubwa au ni ndogo, lakini wameitaja ile tabia yake ya kutokuonekana, wakasema ashirkul khafi, shirki iliyo ndogo, ile ambayo imejificha sana. Tuende moja kwa moja katika unwani zilizoko katika kitabu hiki. Chini ya neno ashirkul akbar, shirki iliyo kubwa, akataja akaleta unwani inayosema ma huwa a'dhamu dhunubi inda Allah, ni ipi dhambi iliyo kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema aljawabu, a'dhamu dhunubi, dhambi kubwa zaidi, ama ukilitafsiri neno kama lilivyo, a'dhamu dhambu, katika unwani a'dhamu dhunubi, kubwa zaidi la madhambi, yani dhambi. Anasema a'dhamu dhambu, dhambi kubwa zaidi, ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na maana ya shirki tumekwisha kutaja. Wa dalilu qauluhu ta'ala, na ushahidi kwamba hii ndio dhambi kubwa kuliko madhambi yote ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ananakili maneno ya Luqman. Ni lazima tuseme hivi, alipokuwa ananakili maneno ya Luqman, Luqman akimwambia kijana wake na akimfundisha, hayo mafundisho yakawa ni mafundisho ya sawa. Mwenyezi Mungu akayanakili kana kwamba anatuambia chukueni maneno ya Luqman, chukueni mwenendo wa Luqman katika kumfundisha mtoto tauhidi na kumepusha na shirki. Akanakili maneno hayo katika Qur'ani, anasema ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, kwa sababu atasghir, annida bitasghir, kumuita kwa atasghir, ya bunayya, ya ukhayya, katika kipenzi, ewe mwanangu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Jalla waala, yani usimshirikishe mwingine na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Inna shirka, hakika shirki, la dhulmun adhim, yani la dhulmun a'dham, ni dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Na tunazungumzia suala la madhambi, neno dhulma limeingiaje hapa? Qur'ani inatumia neno dhulma kwa maana ya ashirki, kwa maana ya madhambi. Qur'ani inatumia neno dhulma kwa maana pana kwamba dhambi linaitwa ni dhulma. Na dhulma ni kuweka mahala sipake. Kwa hivyo kila kosa ni kwamba kuna jambo limefanyika visivyo sawa, limewekwa katika position ambayo sio yake. Kwa hivyo lugha ya Qur'ani ukisoma utakuta neno adhulmu linamaanisha madhambi yote ikiwemo dhulma, kwa hiyo maana ambayo sisi tunaifahamu. Na lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iko wazi zaidi katika kuelezea kwamba shirki ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Walamma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasoma katika kitabu, nazama alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ayu dhambi, ni dhambi ipi ambayo ni kubwa zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu vipimo vya wanadamu ni tofauti na vipimo vya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa vipimo vya Mwenyezi Mungu Jalla waala, kusujudia sanamu ni dhambi kubwa zaidi kuliko, subhanallah, nakwepa kutoa baadhi ya mifano, kuliko mtu kwenda kuvunja mtu mguu kwa mfano, kuliko kwenda kumkata shingo mtu. Ni dhambi zaidi kuliko dhambi hii kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hiyo tungesema kwa vya binadamu, taban mimi siwezi kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini nasema kabla tungesema kwamba kuua mtu ni dhambi kubwa zaidi kuliko kusujudia mtu au kusujudia sanamu. Lakini inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakuna dhambi, na wanawachuoni wameafikiana katika hili na adila zimekuja kwa lugha ya wazi, hakuna dhambi kubwa kuliko dhambi ya kumshiriki Mwenyezi Mungu, bali dhambi hiyo akifanya mara moja anatoka kila, na dhambi hiyo sio mu'min, na kwa amali zake zote ina shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni iliyokuwa kubwa zaidi. Walau ashraku, na lau kama wangelimshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla manabii, la habitu anhum ma kanu ya'malun, kubwa yao yote yangeliporomoka na yakaangamia, hali ya kuwa yanaangamizwa na nini? Na dhambi la ashirki. Walamma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nazama alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ayu dhambu a'dhamu inda Allahi, ni dhambi ipi iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, antaj'ala lillahi niddan, ni kumjalia Mwenyezi Mungu anamshirika, ni kumjalia Mwenyezi Mungu anamshirika. Na huku kujalia kiuhalisia sio, yani kiuhalisia wewe huwezi kumtengeneza mshirika Mwenyezi Mungu, hana level ya hiyo kuwa ni mshirika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini hapa ni kujalia katika itikadi yako, ni kumjalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamshirika, wa huwa khalaqaka, na ilhali amekuumba yeye peke yake. Katika hili neno wa huwa khalaqaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaashiria kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekuumba peke yake. Itakuwaje sasa katika utii na katika kuabudu muabudu pamoja naye mwingine ambaye hakukuumba? Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Ukisikia muttafaqun alayhi, yani imepokelewa na Bukhari na Muslim, na hii ndio daraja ya juu kabisa katika usahihi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani an yakuna alhadithu marwiyan min ash-shaykhaini, hali ya kuwa hadithi imepokelewa kutoka kwa Bukhari na Muslim. Ametafsiri hapa sahibul kitabi wa aniddu an taj'ala lillahi niddan, kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa ana nid. Nid ametafsiri asharik, mshirika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika unwani nyingine inayosema ma huwa shirkul akbaru, shiriki kubwa ni ipi? Kana kwamba unwani hii inakuja kutafsiri na kuelezea shiriki kubwa, neno hili shiriki kubwa ni ipi hasa na nini tofauti ya shiriki kubwa Na shiriki ndogo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.